Namna hiyo ni kuamkue mfuatiliaji wa simulizi hii semayo Sitasahau Usiku Ule. Lakini nianze kwa kukuomba samahani kwamba kutokana na heka heka za hapa na pale, hatimaye kulikuwa na ukimya kidogo. Lakini tumerejea tuweze kuendelea na sehemu ya 14 ya simulizi yetu. Ni wakati wa kugongana uso kwa uso hila za muda mrefu na ukweli. Lakini pia ni wakati wa kugeuza majina kuwa majeruhi wa haki. Mimi ni Leonard Mubali, mtunzi pia msimulizi wako, nasema twende pamoja. Msikilizaji wangu, amri ya kukamatwa wapanga njama ilitolewa, ambapo baada ya ushahidi mzito kutolewa kutoka kwa Majuto, Afande Baraka alipeleka ripoti ya kina kwa wakuu wa upelelezi wa makao makuu. Ripoti hiyo ilikuwa na majina ya watu wapatao 11 waliotajwa kushiriki na kusaidia njama za mauaji ya mzee Nyalile na mke wake. Usiku huo agizo hilo lilipotolewa, msikilizaji wangu, ilikuwa ni usiku ambao wengi wasingetarajia pale Igalangala kwamba kutakuwa na tatizo lolote, kwani timu maalum ya upelelezi ilitumwa kijijini Igalangala. Majira ya saa 11 alfajiri, magari matatu ya polisi yalivamia kijiji hicho kimya kimya. Kwa muda wa saa moja tu, watu watano waliokuwa kwenye orodha hiyo walikamatwa pale pale. Wakazi wa kijiji kile wakabaki midomo wazi, wameshika tama, maana ukimya uliokuwa umetokea katika kesi hii, walijua mambo yalikwisha jifia huko. Lakini msikilizaji wangu, kumbuka, damu ni nzito, tena damu ya mwanadamu. Kati ya waliokamatwa ni jambo la kusikitisha sana na ambalo halikutarajiwa. Kuna mzee wa heshima pale kijijini aliyekuwa anaitwa Mzee Fundakara, ambaye baadaye ilibainika kwamba ati ndiye aliyefadhili kufikishwa kwa chakula kile chenye sumu gerezani ili kumuua Majuto, ambaye waliona kwamba alikuwa kama anaropoka ropoka hivi. Kwa hiyo huyu mzee pia alikuwa amehusika na hilo. Hata hivyo, kulikuwa na jambo la kushangaza pia kwamba ati na mtu mwingine ambaye alifahamika kama mchungaji pale na alikuwa akifanya kazi za uchungaji pale kijijini, na yeye alikuwa miongoni mwa watu waliokamatwa. Watu wakajiuliza wapi na wapi mchungaji na mauaji ya mzee Nyalile. Usilolijua msikilizaji wangu ni sawa na usiku wa giza. Huyo mchungaji alikamatwa akituhumiwa kwamba kumbe yeye ndiye alihusika kuwahifadhi watuhumiwa siku ile ya maandalizi ya utekelezaji wa unyama huo. Watu walibaki midomo wazi baada ya tetesi za tuhuma zake kuwekwa peupe. Lakini kwa sababu za kiusalama walipelekwa hawa watuhumiwa wote katika gereza jingine kabisa huko na kuanza kuhojiwa upya. Ilikuwa kama kujiridhisha tu, kwani kila kitu ama mpango mzima ulikuwa umewekwa peupe na Majuto kule gerezani. Kwa hiyo hapa walikuwa wanahalalisha na kuangalia, je, kila alichosema Majuto ilikuwa ni kweli ama ni chuki tu? Msisitizo wa Inspekta Baraka ilikuwa ni kuhakikisha kwamba hata baadhi ya askari magereza wanaowalinda kina Majuto na Makwapa hawajui walipo watuhumiwa hawa wapya.
Hatutaki mtu yeyote ajue walipo hawa, hatutaki mawasiliano kati yao, alisema mkuu wa operesheni hiyo, akiweka msisitizo kwa ule msimamo uliokuwa umetolewa awali na Afande Baraka. Hii kesi sasa ilikuwa imechukua sura mpya kabisa na uelekeo mbalimbali, kwani baadhi ya watuhumiwa wa pale kijijini walikuwa na ndugu zao wenye uwezo. Mmoja alikuwa ni ndugu wa mtuhumiwa hapo na alikuwa na cheo kikubwa tu umo serikalini. Huyo naye kama ujuavyo damu ni nzito kuliko maji, akawa anasaidia ili ndugu yake aweze kujinasua katika mtego huu ambao huenda ungegharimu maisha yake. Na kule makao makuu, msikilizaji wangu, kikao cha dharura cha ndani kwa ndani cha maafisa waandamizi wa polisi kilikaa kimya kimya kwa muda mrefu, ambapo afande mmoja mzee alinyenyuka na kusimama kisha akasema, Afande Baraka anazidi kwenda mbali zaidi, anafukua hadi yale makaburi ambayo yalisahaulika. Kama tutamwacha huyu tutapoteza udhibiti wa kesi hii na tunaweza kupoteza hata kazi. Sijui mnalielewa hilo, alihoji mzee huyu. Afisa mwingine aliyekuwepo katika kile kikao akaongeza, hili jambo la Igalangala linagusa watu wengi na watu wakubwa. Tukimwacha huyu Afande Baraka aweze kuendelea litaumiza wengi. Hebu tuweze kuona tunafanyaje. Tusafishe hili kwa heshima. Mpeni uhamisho tu, napendekeza iwe hivyo mimi. Baada ya kikao hicho cha siri, kikao haramu, msikilizaji wangu, siku hiyo hiyo barua ya uhamisho ilitolewa kwa Inspekta Baraka, ambapo hata afisa mwingine ambaye hakuwa katika mkondo huo angeweza kufuatilia, angeshituka, mbona uhamisho umetoka haraka namna hiyo? Inspekta Baraka anahamishwa hivi hivi, alijisemea mmoja wa watu waliokuwepo katika kile kikao, akionesha kutokuridhishwa kabisa na kile kilichokuwa kinaendelea, na akaangalia taarifa aliyokuwa ameiandaa Inspekta Baraka, uaminifu wake, akasema na mgharimu hivi hivi huyu mtoto, alijisemea, lakini akaweka maji mdomoni asitamke lolote pale. Akajua kuna mahala atakapotamkia neno hilo, ni wapi, ilisalia kuwa fumbo. Kati ya maafisa hao wasio waaminifu walikuwa wakipanga njama. Wapo ambao hawakuridhishwa juu ya unyama huo na wapo ambao wao walikuwa wamepewa kitu kidogo, na ndio maana wanaleta mawazo hayo ya kuvunja sheria. Majina ya waliokamatwa yameanza kusambaa mitandaoni na vyombo vya habari vinaanza kuyachimbua taratibu. Je, vuguvugu la kijijini Igalangala linataka kugeuka kuwa jambo la namna gani katika masuala ya ufuatiliaji na upelelezi? Linataka kugeuka kupoteza haki hivi hivi? Hapana, ni jambo ambalo haliwezekani. Ilikuwa ni mjadala mwingine katika genge jingine kabisa la maafisa wapenda haki. Mliti pamoja na mdogo wake Nasra wakawa wanaandaa ushahidi rasmi, ambapo Mliti alikuwa tayari amerejea Arusha kujiandaa kushuhudia kile kinachoendelea, huku Nasra naye akiwa katika mchakato wa kurekodi maelezo yote ya ushahidi wake mbele ya mwanasheria maalum kutoka ofisi ya DPP. Nasra alimwambia wakili huyo, baba na mama yetu walikuwa watu wa haki, waliuawa bila sababu yoyote, walidhulumiwa maisha yao. Hakikisheni mnatenda haki hapa.
Kule ndani ya gereza Makwapa amepata taarifa kwamba washukiwa wote sasa wamo ndani, ila hawajui wapo gereza lipi. Na Afande Baraka akaipokea barua hiyo kwa moyo uliokunjamana, haelewi nini kinaendelea. Kazi yote aliyofanya ndo apate zawadi ya kuhamishwa, kisa tu kuweza kuvuruga ushahidi wa kesi hii. Alijisemea moyoni, nitatafuta plani B. Je, atafanya nini? Lilisalia kuwa swali. Kwa majibu yote ya mambo ambayo yako pembeni ambayo hayajafahamika nini kitatokea, likiwemo la maafisa wakubwa kabisa bila aibu wanapanga kuweza kuivuruga kesi hii. Tukutane katika sehemu ya 15 ya simulizi yetu isemayo Sitasahau Usiku Ule. Kukuaga ni mimi mtunzi pia msimulizi wako Leonard Mubali, nasema kwa heri kwa leo. Usisahau kusubscribe channel hii sasa hivi ili usipitwe na sehemu inayofuata, lakini pia ili tuongezeke katika familia hii ya simulizi hii isemayo Sitasahau Usiku Ule. Kwa heri kwa sasa.